Yapo mengi Rackeem Shango Dogo Kagere anahitaji kuyafikisha kwenye uongozi wa klabu ya Simba Sports Club ili kuona namna ambavyo wao kama mashabiki watoto wa klabu hiyo wanapewa nafasi katika timu hiyo ili kuleta chachu na kupewa elimu ama kujua historia ya timu yao wakiwa na umri mdogo, ili hapo baadaye wawe watetezi wakubwa wa klabu yao. Hii hapa ndoto ya Rackeem Shango kufika ama kukutana na viongozi wakubwa akiwemo CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, na ana yake ya kumwambia. Mama yake anatuhadisia hapa.
Mimi nadhani kikubwa wawape nafasi ya kuwasikiliza, kwa sababu ni nahisi nadhani yani kwa jinsi ilivyopanga inawezekana nikampeleka Rackeem kuiona mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu ni kitu ambacho aliniomba na pia aliongea na Kagere akawa amemuomba. Unaona, kuna mechi ambazo ni very sensitive ambazo Kagere mwenyewe pia anakuuliza, kuna mechi fulani Rackeem unapenda kuja, wanaongea wenyewe. So hata hii aliniuliza, Rackeem ameniambia, na akiona mimi kitu ananiomba sikipatilizi, basi anamwambia Kagere, Kagere naomba uongee na mama hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo akiniambia mimi nacheka, naambia okay, nimesikia, nitafanya hivyo. Kwa hiyo natarajia kwa, lakini huwezi amini, Rackeem mwenyewe alishaniambia, ananiambia na vitu vyangu vingi nataka niongee na CEO wa yule Auntie Baba. Kuna vitu vyangu nataka nivipeleke kwa Auntie Baba. Nikamwambia vitu gani? Akasema sasa hivyo ni vitu vyetu vya Simba. Wewe mama ni Yanga, unaweza ukaibia watoto wako wa Yanga. Umeona? Nikamwambia mimi kwanza huko Yanga najulikana na nani. So sio kwamba hawana mawazo yao, wana mawazo yao wao binafsi. Mfano ushai kuniuliza mimi swali, kwa nini sisi watoto wa Simba hatupewi kadi zetu za utambulisho? Nikamwambia maybe kwa sababu ni wadogo, hamta afford kununua zile kadi, sio fanyaje, umeona? Kwa hiyo ana vitu vyake vingi tu ambavyo inawezekana ni mtoto lakini anaweza akavifikisha kama mawazo yake, kama kweli wanataka wajenge kizazi kizuri cha kutokea chini kuhusu michezo, kwa sababu wao wanakuwa nao pia wana hisia zao, wana vitu vyao wanavitamani kuona timu yao hivyo.
Unajisikiaje pale ambapo unaona kwenye akaunti ya mtoto watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa kama vile Mo Dewji, unaona kama CEO, licha ya kwamba ana majukumu yao mengi, lakini anapoteza dakika 2-3 comment ama kujibu post ya Rackeem, ama wakati mwingine kurepost kile ambacho amekipost Rackeem kwenye akaunti zao ili kuonyesha kwamba kama vile wamevutiwa na kile kitu. Unajisikiaje wewe kama mzazi?
Najisikia furaha proudly kwa sababu najua mtoto wangu anatambulika, unajua. Alafu inanifanya nizidi kumlead vizuri, yani kwamba kwa sababu kwa kujua kwamba kuna watu ambao ni muhimu wanamwangalia, na inawezekana kuna wazazi ambao wanamtolea mifano. So katika kila activity Rackeem anayoifanya sana wale rafiki zake, mara nyingi lazima mimi niwepo. Yani anakuja na wazo lake, mama nataka nifanye hivi kwa ajili ya timu yangu, anasema of course mimi ni Yanga, lakini siwezi kuacha kumsupport mtoto wangu.